Sasa haya maisha yatakuwaje? Nilijua labda watoto wangu wanaweza kunipigania. Jamani, ina maana hata watoto wangu wenyewe wameshindwa kunipigania. Maua, sasa nitaishi hivi mpaka lini nikiwa nasaidiwa? Umri umeenda, kazi ya maana sina, pesa sina, kila kitu kwangu kimekuwa kama changamoto. Sijui hata ni nini cha kufanya. Kiukweli natamani kama ningerudisha alama za nyakati nyuma, lakini tayari wakati umeshanipita. Kama watoto wangu wenyewe hawakumbuki hata mama yao yuko wapi, wala hawana muda wa kunitafuta. Nani mwingine atanitafuta? Ni Chris kweli?
Jirani, unajua jirani, mimi nikikuona umekaa kwa unyonge namna hii, mali unayo na una mali nyingi tu kwa sasa, lakini hauna furaha. Naelewa tatizo ni yule mwanamke. Jirani, mimi sijui nikuambie mara ngapi, nimevutiwa sana na wewe, zaidi ya sana. Ngoja tu niseme ukweli, nisije nikafa na kihoro baadaye. Mimi niko tayari kuweza kukusaidia kuirudisha furaha yako. Mimi naweza. Mimi ni kama mtu ambaye anagawa furaha, na nitakufanya utafurahi. Ukiwa unakaa hapa dukani, utakaa kwa tabasamu. Jirani, hebu nisikilize, acha ugumu.
Wakati nilikuwa sina pesa, hakuna mtu yoyote alikuwa anakuja katika maisha yangu hata kidogo. Wote walikuwa wananiacha. Wakati nimepata vipesa kidogo, wanawake ni kuongozana tu, jirani, wengine mpenzi, wengine sijui nini. Yule mwanamke unayemwona pale, nikwambie tu, ndiye mwanamke wangu. Sijui kwa nini hamuelewi. Hivi we Kriki, bwana yako yuko kule magereza, alibaka watoto wa shule. Sasa hivi unataka kuniletea laana hiyo hiyo, uniletee laana aliyoibeba bwana yako, uniletee mimi. Hivi Kriki, akili yako iko vizuri kweli? Sikiliza nikwambie, kama unafikiri utafilisi hiki kiduka, hautaka ukifilisi. Jirani, mimi sitaki viporo hapa, unaweza ukaondoka tafadhali.
Jirani, mbona umezoea kunidharau sana na kunitupia mineno ya kejeli? Upendo wangu kwako ndo unafanya yani uongee maneno haya. Nimekuwa kiporo sasa. Eh? Mambo ya mume wangu hapa yameingiaje? Kambangwa kaingiaje hapa? Jirani, mimi nilikupenda hata kabla huyo Kambangwa. Nikwambie tu ukweli. Sema nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu kila wakati ulikuwa na ule mwanamke wako Kauzibe. Jirani, ukiwa na pesa furaha nayo itawale. Nakwambia tena, ipo siku utatafuta watu kama kina Kriki waje wakupe furaha na hawatakuwepo. Wakati ni sasa. Una pesa una furaha za nini sasa? Ukifa utaenda kujieleza nini wewe? Wakati tunajua kabisa kuchoma moto ni lazima. Eh? Ama unataka kuniambia na wewe ni msafi sana? Eti jirani.
Naona sasa sijui ni malkia mtoa roho, sijui malaika mtoa roho, sijui ni nani. Naona sasa amekuja. Hadi mambo ya vifo sasa. Hivi we mwanamke, sikiliza nikwambie, jana nimekuona na kababu kamezeka. Yaani unataka kunifananisha na kale kababu? Yaani unataka kunifanya mimi nifanane na kale kababu? Hebu fanya tu uondoke, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho utakachokipata hapa. Na nikwambie tu ukweli, mimi niko macho. Najua wanawake mkiona kama mafanikio kadogo tu mnaanza kufisia na kumendea, yaani mnaanza kuangalia huku na kule, ili mradi tu mwanze kumharibia mtu maisha yake. Nikwambie haka kaduka katafilisika kwa ajili ya mwanamke. Na nakwambia tena, kama nitampenda mwanamke zaidi ya pesa, basi huyo mwanamke Hiyo pesa nitaishoneshea gauni na sketi ili niipende zaidi.
He, makubwa haya.
Naona sasa umeridhika. Umeridhika na kile ambacho ulitaka kukifanya. Ulitaka kuniacha sina chochote. Umeridhika na hii amri ya mahakama kugawa kila kitu. Si ndio? Tami, hakuna kitu chochote ambacho umepambana ukaingiza katika maisha yangu. Zaidi sana ni mikosi, fedhea na vitu vya ovyo ovyo tu. Na sasa hivi umekuja kuninyang'anya kila kitu. Nimekuwa ni mwanaume wa namna gani? Mwanaume mjinga nisiyejielewa. Yaani mtu anachukua kila kitu katika maisha yangu. Ningeliona hili tokea mwanzo, nafikiri mimi ningekuchukua wewe. Hii mahakama haijatenda haki hata kidogo. Kukukabidhi wewe kila kitu, yaani tule nusu kwa nusu, inawezekanaje? Wakati mimi ndo niliyewekeza vitu vyote. Wewe uliwekeza nini? Ni nywele ama ni hiyo lipstick uliojipaka?
Hivi umesikiliza mahakama vizuri namna walivyosema? Hivi wewe Sebastian ni mzima kwenye akili yako? Unataka nirudi nikaseme kule unanitolea mitusi, alafu uone namna utakavyokutupa ndani? Sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe ndo umefanya mambo yakafika hapa. Dharau zako kila wakati unajifanya kwamba wewe ni mjuaji. Nilikwambia hii kesi tukiipeleka mahakamani ni lazima utapoteza. Hivyo vitu unavyosema kwamba vilikuwa ni vya kwako, kumbuka mimi nilikuwa pale wakati tunavipata. Wakati nauza duka, nimekaa dukani mpaka mgongo ukataka kuota kibiongo. Wewe ulikuwa unatembea huko na kule. Mimi nilikuwa nazalisha pesa dukani. Kwa hiyo nimejenga, nimenunua kwa namna moja ama nyingine. Nataka kila kitu ambacho mahakama imesema unipatie.
Na uona sasa mpango wako. Yule mwanamke rais ya wanawake ambao wameachika ndiye ambaye anakupeleka puta, na ndio maana ndio aliyelipa hii mahakama ili ije ichukue kila kitu kwangu. Sikiliza nikwambie Tami, kumbuka jasho la mtu aliliwi. Wewe furahi sasa hivi, lakini utalia kilio cha mbwa mwitu baadaye, kwa sababu hivyo vitu hata ukichukua lazima vitarejea, na vitarejea kwa namna gani mimi mwenyewe sijui. Mwanamke una kisirani, mwanamke uzai, mwanamke una changamoto kibao, lakini bado umekaa unalilia mali zangu mimi, na unachukua mali zangu mimi ambazo nimezipambania. Ngoja tuone kati yako wewe na mimi Sebastian ni nani ambaye atashinda huu mchezo. Mwangalie.
Sebastian, umechelewa katika kunitishia. Hayo matishio ni ya kitoto. Fanya kama mahakama ilivyokuagiza, na usipofanya nitarudi tena mahakamani. Hizo ngonjera utaimba kwa wakati mwingine, sio kwa sasa hivi. Sizai ndio. Mimi sio Mungu kwamba niseme sasa hivi niwekee huyo mtoto, niwekee huyo mtoto tumboni. Hapana. Najuaje kama wewe ndo tatizo? Hutaki hata siku moja kwenda kuhangaika na kwenda kutizama. Umeishi na wanawake wangapi? Waliwahi kupata watoto? Hebu sikiliza nikwambie Sebastian, na upara wako kama komwe la kiangazi. Tafadhali fanya mahakama ilichokuagiza, sio kuja kunipa maneno ya kwenye kanga, kwa sababu naona bado kidogo hata hizo kanga zenyewe utazivaa.
Yaani unanitukana mimi Sebastian, ninatukanwa? Naweza nikavaa kanga? Mimi ni mwanamke.
Aya, na wewe kule juu ya mti ulikuwa unafanya nini? Unajua wewe umeshakuwa mke wa mtu sasa hivi. Hivi niambie, yule mchungaji angekuja akakukuta umening'inia kule juu ya mti, kama yani sijui niseme hata ni kindege gani hivi. Rebeka, kwa nini unapenda kunitia aibu? Yaani mama yako kila ninapokuona najiuliza huyu mtoto leo atakuja na kitu gani? Kweli Rebeka, hivi wewe unawaza katika akili yako kweli? Sikiliza nikwambie Rebeka, haya mambo unayoyafanya ya kitoto na kijinga, na ndio maana hata wale watoto wa huyo mume Hawakutaki kwa sababu wameshaona akili yako sio akili nzuri hata kidogo. Rebeka, nimekwambia sasa hivi unatakiwa uishi kama mtu mzima. Wacha kufanya mambo ya kitoto na ujinga mwingi kila wakati. Umesikia wewe?
Ah, mama, kwani mtu mzima anakuwa anaishije? Mtu mzima anakuwa anatembeaje? Mama, unajua kila wakati wewe unaniambia tu kuwa mtu mzima, kuwa mtu mzima. Ina maana mama nibadilishe rangi yangu. Mtu mzima na rangi ya tofauti. Mama, sikiliza nikwambie. Sasa kule juu ya mti si nilikuwa natafuta mapera. Nile mapera. Wale watoto wananongwa tu. Sasa mimi si mama yao. Wanaweza kushindana na mama yao. Nakwambia wewe waache. Nitakuwa nawashikisha adabu. Nitakuwa nafanya kama wewe ulivyokuwa unafanya. Napika kuku mzima, nawapa vichwa vya kuku na miguu ya kuku, wataniheshimu tu. Tule tunyama tuzuri tuzuri. Nakula na baba yao. Alafu wao watakula miguu. So wamekauka, wamekomaa wale. Miguu ni saizi yao. Ndivyo nitafanya.
Hivi wewe, mtu hawezi kuongea na wewe bila kuweka habari za chakula. Unachowazaga ni chakula tu. Ulikuwa unapewa miguu, ungekuwa hivyo, hayo mashavu yangekuwa hivyo. Sikiliza nikwambie wewe, wewe jidai umelegea, yaani ukifika kule cha moto utakiona. Hautokuwa na mama wa kukusaidia, utakuwa unapambana mwenyewe. Na nikwambie tu tena, nikwambie na akili kukae sawa. Haya mambo unayoyafanya ya kitoto, haya mambo yaishie hapa, kwa sababu yule baba wa watu hatopenda kuona hivi vitu unavyovifanya. Ni mchungaji, ukumbuke. Watu kanisani wanamheshimu, watu kanisani. Sijui kama unanielewa wewe, hivi unanielewa vizuri? Unajua Rebeka, tatizo lako umekaa kwa ujinga wa hali ya juu. Hilo
Sasa mama, na wewe tena unashindwa kuelewa kila kitu kina nafasi yake. Chakula kina nafasi yake. Usipokula takufa, tasinyaa, mashavu yatachubuka. Sala nitasali naye. Nikifika kanisani, yaani nitapiga kelele, nitaombea, nitawatoa mapepo. Sasa si mke wa mchungaji. Hata mama wewe naweza nikaanza na wewe. Tukaanza kujaribu kama yanatoka ama vipi. Lakini mama, sikiliza nikuambie. Wewe mama, unafikiri mimi Rebeka nitateseka sehemu yoyote? Hey, mama mimi siteseki. Yaani mimi naweza kupambana kijemedari. Hey. Yaani vitu nilivyopitia. Mimi mamangu mdogo mwenyewe alikuwa ananipaka maakoko. Sasa huko mimi sitawachanganya changanya.
Yaani huyu baba wa watu ninaona anaenda kubeba matatizo. Haya ni matatizo